Anaingiaje? Ukiachana na matatizo nje uwanja, tunaenda kumwangalia Yanga ambaye anayewakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, anaitaka nafasi yake kuendelea kuwepo kwenye michuano back to back, kwa sababu ukitolewa hii hatua kuna kipindi kirefu
Sana mpaka ligi ije iishe.
anaingiaje kesho?
Nadhani mentality ya timu ya Young Africans iko imara sana kuelekea mchezo wa kesho. Haya yanayotokea yanaweza kuwa mambo ambayo hayataathiri kila kitu, kwa sababu Patrick Mabedi ameshafanya mazoezi almost wiki nzima na timu na anajua ni kitu gani ambacho anaenda kuimplement ndani ya timu. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans wataenda kuapproach vile vile as if kama wameenda kuapproach mechi dhidi ya Wiliete Benguela, kwa sababu quality walionao Young Africans kwa 100% watafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili kupata matokeo, kwa sababu wenyewe mimi naamini Silver Striker na mapungufu mengi sana, hususan kwenye eneo lao la striking force. Wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi lakini hawajaziconvert kuwa magoli, na eneo ambayo Young Africans wana weakness ndo ambao strength ya Silver Striker ilipo kwenye counter pressing. Na Young Africans msimu huu chini ya Romain Folz kumekuwa kuna hatari kubwa sana wakifanyiwa negative transition, wamekuwa wakiruhusu hizo hatari, hususan mechi ya Mbeya City, hususan mechi dhidi ya Wiliete Benguela, ile mechi ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nadhani wameshafanya scouting vizuri, wakaangalia tathmini vizuri ya mechi, nadhani watakuwa wameiona udhaifu na ubora wa Silver Striker uko wapi na madhaifu ambayo wataenda kuyatumia Young Africans. Pia sio wapinzani rahisi wa kucheza nao, kwa sababu Young Africans, yani Young Africans na Simba Sports wameshaji expose, watu wanawajua na kila mtu anatamani kuwafunga, kwa sababu haitaenda kuwa mechi. Hata ukiangalia Nsingizini jinsi ambavyo wanajiandaa Silver Striker, wamekuwa wakijiandaa kwa 100% kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanaweka rekodi. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans wako ready in terms, kwa sababu hata ukiangalia mentality za wachezaji jinsi ambavyo wanazungumza, wako tayari kufanya vizuri kwenye hii hatua.
Yeah. Yusuf, wakati tunazungumza haya ya Roro, ya hata Lissu jinsi ambavyo umezungumza Motisha, record ambazo Silver Striker pia anataka kuziweka mbele ya Young African, lakini umbali ambao Young African amemwacha Silver Striker kama Cholo alivyozungumza ni mkubwa sana. Uwepo wa mtu kama Patrick Mabedi ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Malawi kwenye benchi la Yanga unaifaidisha vipi Yanga kwenye mchezo dhidi ya Silver Striker kutoka hapo hapo Malawi?
Kwa Patrick Mabedi ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Malawi, nadhani ni wakati wake mzuri wa yeye kuielekeza Yanga namna gani ambavyo inatakiwa ifanye ikiwa katika ardhi ya Malawi. Na hawa Silver Strike nadhani yeye ameshawafuatilia kwa sababu ni timu kubwa Malawi, na hata kama si kubwa kivile, lakini ni timu ambayo tayari ilishafanya makubwa pale Malawi. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine Patrick Mabedi anawajua wale Silver Strike. Hata kama hawajui kwamba alishawahi kucheza nao, lakini anawajua kwa namna ya kwamba alikuwa akifuatilia michezo yao wakati akiwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi. Kwa hivyo mimi naamini mazingira ya kocha Patrick yanaweza akawasaidia Yanga kwa kiasi kikubwa sana kuelewa namna gani wapinzani wao walivyo, lakini aina gani ya mpira ambao Yanga wanaweza akacheza ili kuweza kuwakabili Silver Strike. Naamini utakuwa ni mchezo mzuri, na wao wale wa Malawi wataamini kabisa kwamba timu kama Yanga ambaye amecheza fainali ya Confederation Cup, amecheza robo fainali kama mara mbili hivi misimu kadhaa iliyopita, robo fainali ya ligi ya mabingwa, ni aina ya timu kubwa ambayo kwa sasa hata ukiangalia kwenye rank iko juu tofauti na wao. Kwa hiyo wataenda kuangalia ni aina ya mchezo mzuri, na pia Silver Strike watajaribu kuonyesha Yanga wana kitu cha ziada wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani. Lakini mimi naamini kama wapinzani wa Silver Strike wataenda kwa kuwaheshimu, naamini mechi itakuwa nzuri na tutategemea kuona aina ya mchezo ambao una ushindani mkubwa sana. Lakini kama Yanga watawachukulia poa wale jamaa, pengine tutaona matokeo ya aina tofauti pia. Lakini yote kwa yote naamini Yanga ana nafasi kubwa sana kupata matokeo kwa sababu ya timu ambayo wanacheza nayo.
Okay.
Hatujaitazama kwa sababu ligi ya Malawi bahati mbaya hatuioni.
Yeah.
Ingekuwa ligi labda nyingine kama South Africa, kuna baadhi ya game tunaona. Wangekuwa wapinzani kutoka Kenya tungesema kwamba bana hawa tumewaona, at least tumeshuhudia game zao mbili tatu, tumewaona namna gani ambavyo wanacheza. Kwa hivyo kwa wale Silver Strike kwa jina lao tunaweza tukawachukulia poa, lakini kwenye pitch wanaweza wakatuletea matokeo tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa ushindani.
Yeah.
Na mimi naamini Young Africans kipimo sahihi cha kuona hichi kipindi ambacho wamepitia, wanaenda kuwaaminisha mashabiki zao kwamba bado wapo kwenye reli, hawajatoka kwenye reli, kwa sababu mchezo wao wa mwisho walitoa sare wa ligi.
Yeah, sure.
Hatukuwaona tena wakicheza mchezo mwingine. Kwa hivyo katika mchezo dhidi ya Silver Strike naamini watakuja na Watakuja na utofauti mwingine kuonyesha namna gani ambavyo bado wanaamini wana timu bora.
Yeah, Chola tutafutia rekodi za Silver Strike hapo. Tuangalie jinsi ambavyo walivyo mpaka kwenye ligi.
Yaani Yanga ni miongoni mwa timu ambazo huwa zina uwezo wa kubadilika haraka sana kutokana na namna ambavyo Engineer Hersi huwa anafanya vitu vyake. Niliwahi kufuatilia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Tabora. Baada ya kupoteza ule mchezo, maneno aliyokuwa anayazungumza Engineer Hersi Said, anawapa motisha na kuwapa morali wachezaji, kuambia kwamba mashabiki wote wa wananchi wanawategemea nyie mpate furaha.
Yeah.
Then sasa hivi ukiunganisha na scenario za kwamba kuna mashabiki wa Young Africans ambao wamesafiri kwenda Malawi, kitu ambacho kinaweza ikawaongezea hali wachezaji kupambana. Na hii ni DNA ambayo inaweza ikawa inapandikizwa kwa kila mchezaji ambaye anakuja ndani ya kikosi cha Young Africans. Na Young Africans kwenye viwanja vya ugenini, yani ukiangalia tu kwenye takwimu za haraka haraka, ndo ina rekodi ya kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Kumbuka mchezo kati ya Young Africans kipindi kile imeenda, nafikiri ilienda Nigeria, ilienda Congo, ilienda Tunisia.
Nigeria, Tunisia.
Kwa hiyo kuna namna kwenye viwanja vya ugenini Young Africans ina uwezo wa kufanya jambo kubwa na inaweza kashinda magoli mengi sana. Hata mchezo dhidi ya Wiliete Benguela walishinda mabao 3-0 ugenini.
Yeah. Of course. Mambo.
Pengine kurejea kwa Mzize,
Yeah.
Yeah.
mtu ambaye alikuwa anatengeneza combination bora yeye pamoja na Dube.
Hivyo alikosekana kwanza ligi ianze.
Yeah.
Yeah, aliumia kwenye mechi
Yeah.
Aliumia Benguela Angola.
dhidi ya Wiliete Benguela Angola.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kurejea kwa Mzize pamoja na kuwepo kwa Prince Dube, huenda pengine tukaiona combination yao ikirejea, na labda ilimpa wakati mgumu Folz kumtumia Dube pamoja na Boyeli kwa sababu Mzize alikuwa hayupo.
Yeah.
Pengine leo, I mean kesho tunaweza tukaona urejeo wa Mzize ukafanya Prince Dube pia naye apate nafasi ya kuanza, kwa sababu akicheza Mzize na Dube wanakuwa wanatengeneza chemistry nzuri sana pale mbele, na tunaona hata msimu uliopita namna ambavyo walikuwa wanafanya.
Yeah. Yeah.
Hata msimu huu tumeona mwanzoni kabla ya Mzize kuwa ameumia, ni watu ambao wakicheza mbele wote kwa pamoja wanakuwa na maelewano.
Yeah.
Kwa hiyo mimi pengine naona ingizo ambalo linaweza likaongezeka kwenye mchezo wa kesho pengine ni kwa Mzize pamoja na Prince Dube, kwa sababu Boyeli amepewa nafasi bado hajatuonyesha kitu.
Okay.
Yani hakuna mtu ambaye anaweza akamwamini Boyeli akamwacha nje mtu kama Clement Mzize kwa hizi game ambazo
Yeah.
Au Dube.
amecheza au Prince Dube. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naamini kama kweli Romain Folz ataendelea kuwepo, huenda kesho akawatumia hao watu, licha ya kwamba alikuwa hawatumii hivi karibuni, lakini anaweza akawatumia.
Yeah.
Ukamwona Dube anaanza, ukamwona Clement Mzize pia anaanza.
Yeah. Okay, au ni Young African na kila kitu ambacho kinapatikana kwenye huo mchezo. Nadhani kurejea kwa Mzize pia kunaweza kuwapa energy mashabiki wa
Yeah, na kwenye eneo la mbele mi naona pia ubora wa Edmund John
Yeah.
yeah.
kama atapata nafasi pia ya kucheza, amekuwa na link up nzuri sana kwenye eneo la ushambuliaji
Nasema ujio wa kocha mpya kuna wachezaji watalia, kuna wachezaji watatamani waondoke na Romain Folz.
sana. Yani
Tuondoke tu
wa kwanza ni Azizi Andambwile.
Andambwile.
Lakini mimi nawaambia Azizi Andambwile sio kwamba eti kwa sababu tu ya Romain Folz. Hata wewe Abu ukipewa timu sasa hivi ya Yanga pale, utamweka nje yule mwamba.
Yeah. Andambwile.
Utamweka nje.
Kutokana na performance ya Conte lazima mwanzishe tu
Yani
Of course,
Andambwile.
unajua
yeah. Labda kutokana na current performance ya Conte.
Yaani labda mara mia zaidi useme labda Duke Abuya,
mwisho wa siku
Yeah, of course.
Mudathir
Mudathiri haya.
Yes.
ai.
Sana mimi nahisi kama Mudathiri haya kutokana na kwamba hata kocha si atakuja angalie ile timu ya Romain Folz alivyokuwa naipanga na nini, huenda ikawa labda shida hiyo, lakini Mudathiri ni mtu muhimu sana kwa
Yeah.
Sasa unajua Duke na Mudathiri kuna namna hawana sifa kama
Yanga.
Yeah, of course.
alizonazo Azizi Andabwile. Kwa hiyo kuna muda tu lazima kama kocha ukiwa unahitaji defensive midfield ambaye anaweza kastiki kwenye eneo lake, lazima tu utaopti kwanza na yule ambaye aliye bora.
Yeah. Yeah.
Aliye bora nani? Lazima utamkuta Azizi Andabwile
Yuko kwenye fomu yake.
Yeah.
kwenye mechi ambazo tayari amekwisha kuzicheza.
Alafu nani si nani ile Duke Abuya na Mudathir wale ni box to box midfielder.
Oh yeah.
Yeah, na Lassine Kouma ni playmaking sana. Maana yake Young Africans ndo maana kuna wakati wanapenda sana kumtumia Azizi Andambwile ama Musa au ndo defensive minded, lakini Duke pamoja
Muda.
Mudathir.
na Muda ni box to box midfielder.
Yeah, bwana, ni Young African na Silver Striker kesho saa 10 kule Bingu Stadium, Lilongwe, Malawi, kwenye mchezo wa mkondo wa negative impact ya huo mchezo kwa Young African itaiathiri Young African kutokana na mchezo ambao Silver Striker wamecheza hatua za awali, Young African hatua za awali. Nadhani ni miongoni mwa timu ambazo zimefuzu hii hatua kwa aggregate ya magoli mengi.
Ya Young Africans nafikiri wamefanya hivyo, wamefuzu kwa aggregate ya mabao mengi, magoli 5 mpaka hivi sasa unazungumza.
Yeah.
Wamescore dhidi ya Wiliete Benguela na wanaenda kucheza dhidi ya Silver Strikers ambao mchezo wao wa kwanza, mechi ya kwanza walitoa sare wakiwa nyumbani, mechi ya pili nao wakatoa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo ukiwatazama Silver Strikers walipita kwa aggregate ya goli la ugenini, kwa maana goli moja la ugenini walolifunga baada ya kutoa sare.
Yeah.
Kwa hiyo kinagundua kwamba zinaenda kukutana timu mbili ambazo zina historia tofauti katika mechi zao za kwanza ambazo zimekwisha kuzicheza. Kwa maana Young Africans mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wiliete Benguela raundi zote mbili wao wamefanikiwa kufunga magoli 5 huku hawajaruhusu goli lolote.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga goli 2 kila mchezo ambao inaucheza.
Okay.
Then Silver Strikers wao ukiwatazama ni timu ambayo katika michezo yake yote miwili imefanikiwa kufunga goli 1 na imeruhusu goli 1. Kwa hiyo hii inakupa taswira ya kwamba sasa hivi ukiwatazama Silver Strikers katika haya mashindano ni timu ambayo eneo lake la ushambuliaji ni butu, lakini pia kuna namna pia wanaweza pia wakaruhusu magoli kutokana na ligi ambayo wanatoka, kwa maana ligi ya Malawi inawezekana isimtengeneze mtu aende akatoe ushindani zaidi, na hata timu ambayo walikutana nayo sio timu ambayo ilikuwa inaweza ikakupa tishio kwa kiasi hicho.
Yeah.
Na mimi nautazama huu mchezo ni kama vile Young Africans wanaenda kukutana na mpinzani ambaye wanamudu kwa asilimia nyingi sana, kuanzia kwenye namna unajua unapoenda kucheza katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu unaanza kuitathmini kuanzia kwenye uongozi, namna gani uongozi wako unafanya mambo yake, then tunakuja kwenye malengo ya timu zote mbili, tunakuja kwenye ubora wa vikosi vya timu zote mbili, namna ambavyo wamefanya usajili. Young Africans wana wachezaji wengi sana wa kigeni ndani ya kikosi chao. Ilikuwa natazama squad ya Silver Strikers, hawana mchezaji wa kigeni wengi kiasi hicho. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba tayari Young Africans walikwisha kuwekeza kwa kiasi kikubwa kuliko mpinzani ambaye wanaenda kucheza naye. Then Young Africans wana technical bench ambayo ina watu wengi sana ambao wanaweza wakawa wanafanya kazi kubwa ya kumfuatilia mpinzani, wakaleta taarifa sahihi kwa mwalimu na kwa benchi zima la ufundi, then wakashughulikia kwa mapana kuhakikisha wanaenda kupata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo ukitazama kuanzia kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, uchezaji wa kitimu, japo tunaweza tukasema Young Africans haichezi vizuri.
Yeah.
Yes, haichezi vizuri dhidi ya nani?
Yeah.
Vipi kakutana na mpinzani ambaye anamzidi kila kitu? Of course wanaweza wakacheza vizuri na wakapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika hizi wiki ambazo walimu walikaa na wachezaji wao kutoka kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, nafikiri wamefanya kazi kubwa sana. Ilikuwa naangalia mazoezi yao, intensity ilikuwa ni hali ya juu, wachezaji walikuwa wanapambana, morali ipo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ni unaenda kuwa mchezo wa namna gani. Na ukitazama Young Africans katika trend ya misimu karibu minne, kwa maana ukianza msimu 2024 2025 ambao walifika robo finali, waliishia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakishindwa kufuzu kuelekea hatua ya robo finali.
Yeah.
Msimu jana, msimu 2023-24 walifika robo finali wakitolewa na Mamelodi Sundowns. Then msimu 2022-23 walifika finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukiwatazama trends ya Young Africans, walau wanafika hatua ya makundi mpaka hapa tulipofikia. Wana uwezo wa kushinda mechi zao za kwanza. Ni msimu mmoja tu ambao walitolewa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huo walitolewa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo katika misimu hii yote hawajakutana na wapinzani ambao wanatoka ukanda ambao tunaweza tukasema unatutishia amani kwa namna moja ama nyingine, kwa maana timu labda zinazotoka Sudani, aidha zinazotoka South Africa ama Afrika Kaskazini, ambazo zenyewe kwa namna moja ama nyingine kwenye mpira wa miguu zimepiga hatua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna Young Africans kwenye makaratasi wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Ukizichukua factor zote ukaziweka mezani, then unaweza ukakuta kila factor Young Africans anamzidi Silver Strikers, kuanzia kwenye uongozi, namna ambavyo wanafanya shughuli zake, usajili wa wachezaji, ubora wa wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Young Africans na technical bench kwa ujumla.
Yeah. Yeah. Badiliko yoyote ya kikosi ambayo inaweza kuathiri mchezo?
Sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Sidhani.
Yeah.
Katika eneo ambalo tutegemee mabadiliko, labda kwenye eneo la midfield, labda anaweza akamwanzisha Musa Bala Conte, Lese Mudathir Yahya Bas, kina Juko Gabuya ama kina Lassine Kouma. Ila ndo eneo ambalo mimi naona kwa asilimia kubwa itakuwa na rotation tofauti na maeneo mengine.
Unajua, unaweza ukasema mabadiliko, eneo pekee ambalo unaweza tusione mabadiliko ni eneo la goalkeeping kwa sababu ya uwepo wa Djigui Diarra, lakini kwenye maeneo mengi bado hatujaipata ile first 11 ya Young Africans ambayo unaweza kumuuliza kila mtu hapa akaitaja jinsi ambavyo ilivyo, kama
Yeah.
Lakini
ambavyo timu zingine zinaweza zikawa zinafanya hivyo. Kwa hiyo kuna maeneo machache ambayo kama Romain Folz atakuwepo, Kuna wachezaji lazima tu utawaona kwenye kikosi kwa sababu alionyesha kuwaamini mtu kama Azizi Andabwile.
Yeah. Of course.
Labda hapa tunapozungumzia ni kikosi gani ambacho